Them, O God.
Wabariki, e Bwana, kanene neno lako kwa mioyo yao, nafsi zao na kwa miili yao.
Speak the word to their hearts, their souls, and their bodies. Thank you, Lord, for the visitors.
Asante Bwana kwa ajili ya wageni, wape masikio waweze kusikia hata kulingana na neno lako,
Give them the ears to hear, even according to your word. Give them a place, Lord,
na ukawape sehemu Bwana na jina katika nyumba yako.
and a name in thy house. All the glory belongs to you.
Utukufu wote ni wako Bwana,
Even now, Lord, as I believe.
hata sasa Bwana napokuamini.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Everybody say amen.
Na kila mmoja aseme amina.
Amina. Praise God.
Sifuni Mungu.
Let's find a place somehow to sit.
Pate nafasi angalau ya kuketi.
Praise the Lord. Amen.
Sifuni Bwana.
Amen. I want to welcome those who are new.
Nataka niwakaribishe wale ambao ni wageni.
The Word of God says in the book of Isaiah 56,
Neno la Mungu lasema hivi katika Isaya 56,
verses 2 and 3.
Isaya mlango wake ni wa 56, mstari wake ni wa pili na watatu.
You can read up to verses 6
Tunaweza soma hadi mstari wa 6 ama mpaka mstari wa 7 kwa haraka tusome.
or 7 quickly. Isaiah 56.
Kitabu cha Isaia mlango ni wa 56.
We are living in the world that we got to depend on the Word of God only.
Tunaishi katika ulimwengu ambako tunafaa kutegemea neno la Mungu peke yake,
Else we'll be lost.
la sivyo utapotea.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Bible says in verses 2, Habakkuk, chapa kama utasumbua pamoja. Sikia neno. Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Neno la Mungu lasema katika mstari wa pili.
Blessed is the man that doeth this, and the son of man that lays hold on it,
Mstari wa pili, heri afanyaye haya, heri afanyaye haya na mwana wa Adamu ashikae sana,
that keeps the Sabbath from polluting it and keeps his hand from doing any evil.
azishikae sabato zake asizivunje, au auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
There is a blessing in the Sabbath.
Kuna baraka katika sabato, na hiyo ndiyo ambayo wengi hawajui.
And that's what many don't know. The blessing of God is upon him that keeps the Sabbath.
Baraka ya Mungu iko juu ya yule ambaye anashika siku ya sabato.
Neither, verse 3, let the son of the stranger that has joined himself to the Lord speak, saying, The Lord has utterly separated me from his people. Neither let the eunuch say, Behold, I am a dry tree.
Mstari wa 3, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme, mimi ni mti mkavu.
For thus saith the Lord unto the eunuchs that keep my Sabbaths and choose the things that please me and take hold of my covenant.
Kwa maana Bwana aambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu,
Even unto them will I give in my house and within my walls a place and a name better than of sons and of daughters.
nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuwa na wana na mabinti.
Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali.
I will give them a name and a place in my house.
Nitawapa jina na nitawapa kumbukumbu katika nyumba yangu.
And the sons of the stranger that join themselves to the Lord to serve him
Na wala wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu
and to love the name of the Lord
na kulipenda jina la Bwana
and to be his servants, and everyone that keeps the Sabbath from polluting it
kuwa watumishi wake. Kila aishikaye Sabato asiivunje
and takes hold of my covenant,
na kulishika sana agano langu,
even them will I bring to my holy mountain
nitawaleta hao hata mlima wangu mtakatifu
and make them joyful in my house of prayer.
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
And their burnt offerings and sacrifices shall be accepted upon mine altar.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu,
For my house shall be called the house of prayer for all the people.
kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
When you have come to the presence of the Lord,
Wakati umekuja katika uwepo wa Bwana,
you are no longer a stranger and dry.
wewe si mgeni tena na wala wewe si mkavu,
But if you join yourself to the Lord and his people on the Sabbath,
lakini ukijiunganisha na Bwana na watu wake katika siku ya Sabato,
to serve the Lord, to worship him,
kumtumikia Bwana, kumwabudu yeye,
then God will give you a place in his house.
basi Mungu atakupa sehemu katika nyumba yake,
And God also will give you his name.
na Mungu pia atakupatia jina lake.
If anybody claims to have the name of the Lord and is not keeping the Sabbath, is a false name.
Kama kuna yeyote anadai ako na jina la Bwana na hatunzi siku ya Sabato, yeye ni mwongo.
If anybody claims to have a position or a place in the house of the Lord,
Kama kuna mtu ambaye anadai ako na sehemu na jina katika nyumba ya Bwana, amina, ilhali yeye hatunzi siku ya Sabato,
amen, and he doesn't keep the Sabbath, then he is a liar and the truth is not in him.
huyo ni mwongo na ukweli haumo ndani yake.
Those are the people God will tell them in the last day, I don't know you.
Hao ndio wale watu ambao Mungu atawaambia katika ile siku ya mwisho kwamba siwajui nyinyi, lakini wao walimjua Bwana.
But they knew the Lord. There are people who know God, but God does not know them.
Kuna watu ambao wanajua Mungu lakini Mungu hawajui.
But why doesn't God know them?
Lakini ni kwa nini Mungu hawajui?
They have thrown away the Sabbath day from their doors.
Wao wametupa siku ya Sabato kando, nje ya milango yao.
They have said that day is nothing, it doesn't mean anything.
Wamesema kwamba siku haijalishi, haimaanishi chochote,
But it's not according to God.
lakini hiyo sio kulingana na Mungu.
Blessed are you this Sabbath because you have honored the commandment of God.
Heri wewe umebarikiwa Sabato hii kwa sababu umeheshimu amri ya Mungu.
You have a chance, you are a candidate.
Uko na nafasi, wewe unaweza, amina, unaweza pata sehemu katika ufalme.
Amen. To get a place in the kingdom. You have a chance to get the name of Jesus Christ.
Uko na nafasi ya kupata jina la Yesu Kristo,
Name better than the sons of sons and of daughters of the world.
jina ambalo ni bora kuliko majina ya wana na binti katika dunia.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read in Matthew chapter 7, I will not open,
Ukisoma katika Mathayo mlango wa 7, sitafungua, mstari wake ni 21.
verse 21, the people, Jesus will say, go away from me.
Kuna watu ambao Yesu atawaambia ondokeni kwangu, lakini watamwambia Bwana, tunakujua, tumefanya mambo ya ajabu.
But they will say, we know you, Lord. You have done wonderful things. Jesus will say, I never knew you.
Na Yesu atawaambia kwamba sikuwahi wajua.
Why?
Kwa nini?
They didn't keep the Sabbath day holy.
Ni kwa sababu hawakuitunza siku ya Sabato iwe takatifu.
They were taught to think the day is not important.
Walifunzwa kujua kwamba siku si ya maana.
They even think us who keep the Sabbath day holy worship the day.
Wanafikiria kwamba hata sisi ambao tunaitunza siku ya Sabato tunaabudu siku.
But if they read in Genesis chapter 2, amen, they'll find out God blessed the day.
Lakini wakisoma katika Mwanzo mlango wa 2 watapata kujua ya kwamba Mungu alibariki siku.
They read Isaiah where we have read,
Wakisoma Isaia mahali ambapo tumesoma,
they'll find out there's a blessing in this Sabbath.
watatambua kwamba kuna baraka katika siku hii ya Sabato.
More important that God can give you a position in his house
Na zaidi kabisa ni kwamba Mungu atakupatia sehemu katika nyumba yake na jina lake.
and his name. And I have his name today, praise the Lord.
Na mimi niko na jina lake leo, sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the Sabbath.
Niko na jina lake kwa sababu ya Sabato.
I have a place in the kingdom
Niko na sehemu, nafasi katika ufalme,
that I can even worship God.
mahali ambapo hata naweza muabudu Mungu, mahali naweza himidi jina lake, naweza mshukuru.
I can bless his name. I can thank him. Not everybody is allowed to thank God
Sio kila mtu anakubalika ama kubaliwa kumshukuru Mungu.
or to bless his name or to praise him.
Sio kila mtu anakubaliwa kumshukuru Mungu na kulisifu jina lake.
Not every Musician is serving God.
Sio kila mwanamuziki anamtumikia Mungu.
And that's why they are very worldly.
Hiyo ndio sababu wao ni wa kidunia sana.
Praise God.
Sifuni Bwana.
God doesn't accept anyone that doesn't keep the Sabbath day holy.
Mungu hakubali mtu yoyote ambaye hatunzi siku ya Sabato iwe takatifu.
But those who have chosen to come here today,
Lakini wale ambao wamechagua kuja hapa leo,
I want to say you are blessed people.
nataka niwaambie kwamba ninyi ni watu ambao mmebarikiwa.
And God will give you a place in His kingdom.
Na Mungu atawapatia sehemu katika nyumba yake, na yeye atakupatia jina lake.
He will give you His name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That's just an appetizer.
Hiyo ni ya kuamsha tu hamu.
Praise God.
Amina.
I want to preach to you today about trust.
Nataka niwahubirie leo kuhusu tumaini.
Can you say trust?
Trust. Semeni tumaini.
Praise the Lord.
Amen. Sifuni Bwana.
Very expensive thing in the world.
Ni kitu ambacho ni cha gharama ya juu,
Trust.
ni cha dhamana sana.
Who do you trust?
Tumaini. Wewe unamtumainia nani?
People don't trust anybody today, not even their leaders.
Watu
Not even their family people.
hawaamini viongozi wao, hata watu wao wa familia.
Not even their church people.
Watu hata hawaamini ama kutumainia watu wa kanisa.
Even the pastor does not trust people.
Hata mchungaji hawaamini watu wa kondoo wake wenyewe.
His own sheep. That's even better. The worst is the sheep does not trust the shepherd.
Hiyo ni afadhali. Mbovu zaidi ni kwamba hawa kondoo hawaamini mchungaji wao.
The moment there is no trust, quit that church.
Wakati hauna tumaini ama hauamini, kutoka kwa hiyo kanisa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God has given us trust.
Lakini Mungu ametupa sisi tumaini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
To trust is to have the reliance, reliability.
Kutumaini ni kuwa mtu ambaye anaaminika.
Amen. To be sure that this is the truth.
Ni kuwa na uhakika kabisa kwamba huu ndio ukweli.
If you trust me, what I tell you is 100%.
Ikiwa unaniamini, kile ambacho nakuambia ni 100%.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
To trust is to believe in that person
Kutumaini ni kuamini huyo mtu,
or that being,
kuamini hicho kitu kwamba haiwezi kukukosesha.
that they cannot let you down. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
The reason why our presidents and our members of parliament swear by the Bible is because there is no trust.
Sababu ya marais wetu na wabunge wetu kule kwenye bunge kuapa na Biblia ni kwa sababu hawaaminiki.
If there was trust, there would be no swearing.
Kama walikuwa watu wa kuaminika, hawangehitaji kuapa.
Why don't the bank ask you to swear when you are taking a loan?
Kwa nini benki haikuulizi wewe uape wakati unachukua mkopo?
They know even if you swear, you might still default.
Wanajua kwamba hata ukiapa bado unaweza kosa kulipa kwa wakati unaofaa,
Because some default is circumstantial.
kwa sababu wakati mwingine kuchelewa kunasababishwa na mambo ambayo yapo.
Maybe you were suspended from work,
Pengine yawezekana ulisimamishwa kazini
or you took some money, emergency, and it had to be deducted.
ama ulichukua mkopo kiasi alafu ukapunguzwa, utapata kwamba utachelewa kurudisha.
So you default. Praise God.
Sifuni Mungu.
People also have trusted gods.
Watu pia wametumaini katika miungu.
Amen.
Amina.
What about you?
Lakini je, wewe unatumaini nini?
What do you trust? Whom do you trust?
Wewe unamtumaini nani?
Before even I show you how to trust God,
Kabla hata sijakuonyesha jinsi ya kumtumainia Mungu,
God also is looking forward to trusting you.
Mungu pia anatarajia aweze kukuamini wewe.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is very important for us as the church.
Na hiyo ni kitu ya maana sana kwetu sisi tukiwa kanisa.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Paul the apostle said, I want us to read in 1 Timothy chapter 1.
Paulo mtume akasema, na nataka tusome katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God in 1 Timothy chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa kwanza.
Amen. And I'll begin from verses 8.
Mstari wake ni wa 8.
But we know that the law is good if a man uses it lawfully.
Mstari wa 8, lakini tunajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
When you start the word with but, it means there's something that was happening before that.
Kusoma neno na linaanzia lakini, unajua kwamba kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea hapo nyuma.
So to bring your understanding, you can always go back a bit.
Ili uweze kuelewa vizuri, unaweza rudi nyuma usome ili uweze kuelewa.
Praise God.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
But Paul was telling the people there,
Lakini Paulo alikuwa anawaambia watu hapa, sifuni Bwana,
praise God, that they should not teach any other doctrine
kwamba hawafai kufunza mafundisho mengine yoyote
except the doctrine that he had given them.
isipokuwa mafundisho ambayo alikuwa amewapatia.
They should not give heed to seducing teachings.
Hawafai kufuatilia mafundisho ambayo ni ya kushawishi.
Amen. They should not be dangling in questions that profit nothing.
Amina. Hawafai kujihusisha katika maswali ambayo hayafaidi chochote.
Praise God.
Sifuni Bwana.
But they should only consider things that edify their faith
Lakini wanafaa kuyafuatilia mambo ambayo yanaijenga imani yao
and things that bring the true understanding of the Word of God.
na mambo ambayo yanaleta ufahamu wa kweli wa neno la Mungu.
Verse 9, knowing this, that the law is not made for a righteous man, but for the lawless and disobedient, for the ungodly and for sinners, for unholy and profane, for murderers of fathers and murderers of mothers, for manslayers,
Mstari wa 9, kilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi, wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na mama zao na wauaji.
for whoremongers, for them that defile themselves with mankind, for men stealers, for liars, for perjured persons, and if there be any other thing that is contrary to sound doctrine.
Mstari wa 10, na wazinifu na wafiraji na waibiao watu na waongo na waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote lingine lisilopatana na mafundisho yenye uzima.
Amen.
Amina.
According to the glorious gospel of the blessed God,
Kama ilivyo neno katika habari njema ya utukufu wa Mungu,
which was committed to my trust.
ahimidiwe niliyowekewa amana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Paul is saying there, God committed the gospel to his trust.
Paulo anasema hapa kwamba Mungu alimuamini na injili yake.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Anyone that trusts you will give you the most precious things.
Mtu yeyote ambaye anakuamini atakupa kitu chochote ambacho ni cha dhamana, kwa sababu anajua, sifuni Mungu,
Because he knows, praise God, that you will use it lawfully.
ya kwamba utatumia kwa njia halali.
Amen.
Amina.
You will handle it for the benefit of others.
Wewe utaitumia kwa ajili ya faida ya wenzako.
Even in the world, when they want to trust, make you to be a trust, a trustee.
Hata duniani wakitaka kukufanya mtu ambaye ni wa kuaminika ukisimamia kitu.
NSSF is a trustee of employees. They have put their money there.
Kampuni ya NSSF ni ambayo inaaminiwa, watu wekeza pesa zao kule.
They are supposed to keep the money and use it lawfully to benefit the owners,
Wanafaa kuchukua hizo pesa waziweke, waziwekeze, waweze kwa niaba ya wafanyikazi, sio kwa niaba yao wenyewe kama watu.
not themselves as people. That's the gospel now also to us.
Hiyo ndio injili pia ambaye ni sisi.
God has entrusted us with the gospel,
Mungu ametuamini na injili yake
not to our benefit,
akatupatia, sio kwa ajili ya faida yetu pekee, lakini kwa faida pia ya wengine, sio kwa ajili ya faida yetu binafsi.
but for the benefit of others, not to our self-gain. Amen.
Amina.
But for others.
Lakini kwa ajili ya faida ya wengine.
And that is why also Jesus said,
Na hiyo ndio sababu pia Yesu akasema, haleluya, ishi maisha,
hallelujah, I have lived, but it is because the Lord has entrusted this gospel to you
lakini ni kwa sababu Mungu amekuamini na hii injili kwa ajili ya watu wengine pia.
for the sake of others. Praise God, somebody.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Can the Lord trust you, brother or sister, or servant?
Je, Mungu anaweza kukuamini wewe ndugu, dada, ama wewe kama mtumishi?
Amen.
Amina.
This precious gospel, this precious treasure,
Akuamini na injili hii ya dhamana
amen, that you will not misuse this word
kwamba wewe hautatumia vibaya neno hili ama hautatumia vibaya mamlaka haya.
or this authority. Amen.
Amina.
Or you will not throw it away.
Na kwamba pia hautatupa mbali, hautatupilia mbali.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Paul said, the Lord has entrusted me with the gospel.
Paulo akasema kwamba Bwana ameniwekea amana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah. He has given me this doctrine.
Haleluya. Bwana amenipatia mafundisho haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he knows from within me now,
Kwa sababu yeye anajua kwamba toka ndani yangu sasa
there will be some reliability from the Lord.
kutakuwa na hali ya kuaminika kutoka kwa Bwana.
There will be truth.
Kutakuwa na ukweli.
There will be benefits to many.
Kutakuwa na faida kwa wengi.
Amen.
Amina.
This is what God is demanding of all of you servants,
Hii ndio kile ambacho Mungu anahitaji toka kwa kila mtumishi, kila mtoto wa Mungu.
children of God. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
That the trust the Lord is bestowing upon you
Kwamba kuaminika ambao Mungu anaweka juu yako
in giving you the treasure of the kingdom,
kwa kukupatia wewe dhamana ya ufalme,
that you'll handle it with such humility.
utaweza kuishika kwa unyenyekevu huo.
Amen.
Amina.
Say amen.
Amina.
Amen. Say hallelujah.
Haleluya.
And Paul was sure.
Na Paulo alikuwa na uhakika.
It is very hard for God to trust people.
Ni vigumu Mungu kuwaamini watu.
But if he trusts you, you need to keep that trust.
Lakini Mungu akikuamini wewe, unafaa kutunza kuaminika huko.
Somebody praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In First Thessalonians, I want us to go there again.
Katika Wathesalonike wa kwanza, nataka tuende kule pia.
Chapter 2.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili,
I'm promising you we'll read many verses.
na waahidi ya kwamba tutasoma maandiko mengi,
Hallelujah. Amen. Because you cannot go to heaven reading one verse.
kwa sababu hauwezi enda mbinguni ukiwa unasoma andiko moja.
You cannot read one verse and run away with it. It's not enough.
Hauwezi soma andiko moja na ukimbie naye, haitoshi.
That is what has killed many people.
Hiyo ndio ambayo imeua watu wengi.
Amen.
Amina.
They read a verse that says Jesus Christ, the Lord of the Sabbath. And they stopped there.
Walisoma andiko ambalo linasema kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana wa Sabato na wakakomea hapo.
And they said, if you have Jesus, you have the Sabbath, even if you worship on Friday.
Wakasema kwamba ukiwa na Yesu uko na Sabato hata kama wewe unaabudu katika siku ya Ijumaa.
You see how you can get lost with one verse?
Unaona vile andiko moja linaweza kupoteza.
Yet Jesus himself in Luke chapter 4, verse 16, kept the Sabbath day always, all his life.
Ilhali ukisoma katika Luka mlango wa 4 mstari wa 16, Yesu siku zote alitunza siku ya Sabato katika maisha yake yote.
All his life.
Maisha yake yote.
Bible says there, as his custom was, he went to the church or synagogue.
Maandiko yanasema hapo katika Luka kwamba kama ilivyokuwa desturi yake alienda kanisani, hekaluni siku ya Sabato.
Amen.
Amina.
As his custom was.
Kama desturi yake, tamaduni yake, desturi.
Custom. Custom. So I want you children of God from college, from workplace, have this custom of Jesus.
Basi nataka ninyi watoto wa Mungu ambao mko katika vyuo, ambao mko kazini, mkuwe na desturi hii.
Have this custom of Jesus. It's written in the Bible.
Mkuwe na hii desturi ya Yesu
To go to the church every Sabbath day.
vile imeandikwa katika Biblia. Mkuwe mnaenda kanisa kila siku ya Sabato.
You will not lose.
Wewe hautapoteza.
You will not fail exam because of one day.
Wewe hutaanguka mtihani kwa sababu ya siku moja.
You will not sleep hungry because of one day.
Wewe hautalala njaa eti kwa sababu hujaenda kazini siku moja.
Praise God.
Amina.
I used to, when in college, I never read all the Sabbath days. Never went to class.
Nikiwa shuleni sikuwahi soma siku zote za Sabato, Sabato zote.
In fact, when I was doing my master's, there's one class which was taught on Saturday I never attended even one.
Na hata nilipokuwa nafanya shahada ya masters, kuna somo moja ambayo ilikuwa inafunzwa siku ya Sabato na sikuwahi hudhuria, lakini wakati wa mtihani nilipata marks
And I got 86%. 86.
alama 86. Asante.
It is an A for those who have gone to school.
Alama ya 86 ni A kwa wale ambao wameenda shule, kwa sababu Mungu pia alinipa kibali katika macho ya yule mkufunzi.
Because God also gave me favor in the eyes of the lecturer. You know, you have to believe God.
Lazima umwamini Mungu.
So he gave me all the notes.
Akanipatia mafunzo yote
And I signed attendance during the exam.
na nikajaza kwamba nilihudhuria wakifunza wakati wa mtihani.
And if I could get 86, who on earth will say I never went to class? Who?
Na kama ningeweza kupata alama ya 86, ni nani duniani ambaye angesema kwamba sikuhudhuria somo hili?
Amen.
Amina.
The Lord's favor is upon them that fear him.
Kibali cha Bwana kiko juu ya wale ambao wanamuogopa Mungu.
Do not fear, oh, is what will happen? No, no, no.
Usiogope kwamba ati nini itafanyika nini, hapana.
This is the message. Trust God.
Huu ndio ujumbe, mtumainie Bwana na Mungu atakufanyia mambo mengine yote.
And He will do the rest for you. Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
But He wants to trust you also with His word that you will keep it.
Lakini Mungu pia anataka kukutumaini, anataka kukuamini na neno lake kwamba utalishika.
Amen.
Amina.
When you keep it, then also you will reciprocate.
Ukishika neno la Mungu bila shaka basi pia utaweza kufanya hivyo hivyo.
Somebody praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In 1 Thessalonians chapter 2.
Waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 2.
Somebody praise the Lord.
Sifuni Bwana.
1 Thessalonians chapter 2, verses 4.
Waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 2 mstari wa 4.
Just go back one, two books.
Rudi nyuma vitabu viwili.
2 verses 4.
Mlango wa 2 mstari wake ni wa 4.
But as we were allowed of God
Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
to be put in trust with the gospel, even so we speak,
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo,
not as pleasing men, but God,
si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
which tries our hearts. Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We were allowed of God to be put in trust with the gospel.
Tuliwekwa na
Even so we speak.
bali kama tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama tuwapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu, tukaruhusiwa kunena.
Amen. God, who tries our hearts.
Mungu anayetupima mioyo yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Why does God try our hearts?
Ni kwa nini Mungu hupima mioyo yetu?
He wants to confirm this trust.
Mungu anataka kuthibitisha uaminifu huu.
There's always a test.
Siku zote kuna majaribio.
Praise God.
Sifu Bwana.
Everywhere in the whole world there is a test.
Kila mahali duniani kuna majaribio nyumbani, kazini.
At home, at work. Amen.
Amina.
To see whether you keep that trust.
Kuonekana kama wewe unachunga uaminifu huo.
Amen.
Amina.
There's a time man of God Joseph was tried.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu Yusufu alijaribiwa.
He was put in charge of the house of the king.
Yeye akawekwa awe msimamizi katika nyumba ya mfalme.
I don't know what you will do if you are put in charge of somebody's house, including the wife
Sijui wewe utafanya nini ukiwekwa uwe msimamizi wa nyumba ya mtu, pamoja na kusimamia hata mke wa nyumba hiyo na
and the goods and the goods and the food, everything.
mali, chakula, kila kitu.
How will you behave?
Wewe
It's a good test of trust.
utakuwa mtu wa aina gani? Hiyo ni jaribio nzuri la kuaminika.
If I give you my PIN number for the bank and M-Pesa,
Nikikupatia nambari yangu ya siri ya benki na ya M-Pesa, na nifungue malango ya nyumbani mwangu, na nikue kwamba nimekuamini
and I open doors of my house, and I give you trust, you can access my children, you can access my wife, you can access my monies.
kwamba unaweza
What will you do?
tembea kwangu, unaweza kuwa na ushirika na watoto wangu, mke wangu na pesa zangu.
What will you do, Victor?
Utafanya nini Victor?
Praise God.
Sifuni Bwana.
Will you speak in tongues? Oh, Rabakula.
Utanena kwa lugha basi.
Eh? Oh, I got the money in the world.
Mimi nimepata pesa yote duniani.
Some people will take the position.
Wengine watachukua nafasi hiyo, watakuwa wao ndio wafalme, watakuwa wao ndio yule mtu tajiri, watakuwa wanawapigia watu simu.
They will be the king. They'll be that rich man. They'll be calling people. When people say we are not doing well, why are you not doing well?
Watu wakisema kwamba wako na shida, wanauza mbona mko na shida, mbona na niko hapa mimi, shida iko wapi?
Why? And I'm here. What is the problem? How much money do you want?
Unataka pesa kiasi gani?
School fee, 10,000 only.
Ati karo ya shule 10,000 peke yake.
Confirm your account.
Wewe angalia salio lako kesho asubuhi.
Tomorrow morning. Praise God.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how God has put the trust in us.
Hivyo ndivyo Mungu pia anatuamini sisi.
He has given us His power.
Ametupatia nguvu yake.
He has given us to have the children, His children,
Ametupatia tuwe na watoto wake,
His daughters of Zion, His sons.
binti wake wa Sayuni. Ametupatia wanawake.
And we have the power of the word.
Na tuko na nguvu ya neno la Mungu.
You can speak, like me, I can speak to anyone and they'll believe me.
Na kama mimi kwa mfano naweza mnenea mtu yoyote na hataniamini.
But now, the trust that God has put there, how do you handle it?
Lakini sasa kuaminika ambako Mungu ameweka ndani yako, wewe unaichunga aje?
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we trust you to take care of the house of God?
Je, wewe unaweza aminika uweze kuchunga nyumba ya Mungu?
Can we trust you to take care of the resources of God?
Je, wewe unaweza aminika uweze kuchunga rasilimali za Mungu?
Amen.
Amina.
The reason why Paul was telling the brethren, do not misuse the liberty that is in Christ Jesus.
Hiyo ndio sababu Paulo alikuwa anawaambia wandugu kwamba usitumie vibaya uhuru ulio katika Kristo Yesu.
Amen. You have to ensure you keep the trust that God has put in you.
Amina. Lazima ulinde hali hiyo ya kuaminika ambayo Mungu amekupatia.
Thank you, Jesus.
Amina.
Praise the name of the King.
Sifuni jina la Mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni jina la Bwana.
God does not wish to take away his trust from you.
Mungu hangependa kuondoa kuaminika huko kutoka kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when you are alone somewhere there, out there.
Hata ukiwa peke yako kule nje mahali.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
How do you use the word of God? How do you use power of God?
Wewe hulitumia vipi neno la Mungu? Wewe hutumia vipi nguvu ya Mungu?
This world we live in have misused that trust.
Ulimwengu huu ambao tunaishi wametumia vibaya hali hiyo ya kuaminika.
They are using the authority of God for their own gain.
Wanatumia mamlaka ya Mungu kwa ajili ya faida yao ya kibinafsi.
And that's why the churches are getting closed.
Hiyo ndio sababu makanisa yanafungwa
People are going to commit suicide and they are from the church.
na watu wanaenda wanajinyonga ambao wametoka kanisani.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
People are dying because they couldn't get what they wanted to get in the church.
Watu wanakufa kwa sababu hawakupata kile ambacho walikuwa wanatarajia watapata kanisani.
The only rich person is the pastor.
Yule ambaye ni tajiri peke yake ni yule mchungaji,
And he's not rich because he's working hard.
na si kwamba ni tajiri kwa sababu anafanya kazi kwa bidii, la.
No. He's rich because of those poor people who have been giving money.
Yeye ni tajiri kwa sababu ya wao maskini ambao wamekuwa wakimpa sadaka.
Can God trust such a person?
Je, Mungu anaweza muamini mtu wa namna hiyo?
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The Bible says here,
Biblia yasema hapa,
God allowed us to have his gospel,
Mungu alituruhusu sisi tuweze kuwa na injili yake,
knowing we will not misuse the gospel.
akijua kwamba atatuamini na hatuwezi kutumia injili vibaya.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
I want you children of God to keep it.
Nataka ninyi watoto wa Mungu muweze kutunza,
Keep this trust that God has put in you.
mtunze hali hii ya kuaminika ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Let's go to Psalms 146.
Some katika Zaburi ya 146.
Psalms 146 verse 3.
Zaburi 146 mstari wake ni wa 3.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Somebody say hallelujah.
Haleluya. Tuaseme haleluya. Haleluya.
Psalms 146
Zaburi ni ya 146
verses 1, 3.
mstari wa kwanza hadi wa 3.
If you are there, say amen.
Amen. Kama umefika hapo sema amina. Amina.
Praise ye the Lord. The word of the Lord says so there, and praise the Lord, O my soul.
Mstari wa kwanza, haleluya, e nafsi yangu umsifu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
While I live, I will praise the Lord. I will sing praises unto my God while I have any being.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It's a very good promise.
Ni ahadi ambayo ni nzuri sana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I hope you can have the same also.
Natumai kwamba mnaweza kuwa na ahadi hiyo hiyo pia, ya kwamba ungali ukiwa hai
That while you live, you should praise the Lord.
utamsifu Bwana.
While you live,
Ungali ukiwa hai, ungali nafsi yako ikiwa hai,
while your soul liveth, you will sing praises unto God.
utamwimbia Bwana sifa,
Because God loves praise.
kwa sababu Mungu anapenda sifa.
God loves to be praised.
Mungu anapenda kusifiwa.
I know men also love to be praised.
Najua wanadamu pia wanapenda kusifiwa.
Everybody.
Kila mtu,
Everybody, everybody.
kila mtu, hata wewe.
Even you. I know you want to deny.
Najua unataka kukataa.
No, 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 brother, we love to praise God, not us.
Hapana ndugu, hapana ndugu, tunafaa kumsifu Mungu, sio kujisifu wenyewe.
But how many times do you complain when somebody does not compliment your smart dress?
Lakini ni mara ngapi wewe ulalamika wakati mtu hajakuambia pengine umevalia rinda ambalo linapendeza?
Hello, my brothers. Amen.
Amina.
You should try and do that, otherwise you'll be in problems.
Unafaa kujaribu kufanya hivyo, la sivyo utakuwa taabani.
Amen.
Amina.
Because when they dress badly also you will speak, isn't it?
Kwa sababu wakivaa vibaya pia utaongea, sio?
But they'll never understand us that when we are silent, everything is okay.
Lakini wao hawatuelewi kwamba wakati tumenyamaza inamaanisha kila kitu iko sawa.
Amen.
Amina.
They want us to talk all the time.
Wanataka tuzungumze kila wakati.
When you don't speak, they say, but when it is bad, you speak a lot.
Alafu wanasema wakati ni mbaya unaongea sana.
When it is good, you keep quiet.
Wakati iko sawa unanyamaza.
That's how men are.
Wanaume wako hivyo.
But may the Lord help us.
Lakini Bwana awasaidie.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But God loved more to be praised.
Lakini Mungu anapenda sana kusifiwa.
Amen.
Amina.
He loves, it's written in the scriptures, he loves the praises of his people.
Imeandikwa katika maandiko kwamba Mungu anapenda sifa ya watu wake, sifa kutoka kwa watu wake.
He delights in the praises of his people. Amen.
Anafurahia.
Amen.
Amina.
And that's why we are supposed to meet
Hiyo ndio sababu tunafaa kukutana
so that we can praise the Lord.
ili tuweze kumsifu Bwana.
David said, I long for the day
Daudi akasema, naonea shauku siku
I will be in the congregation of the Lord,
ambaye nitakuwa katika kusanyiko la Bwana katika sehemu za kaskazini.
in the sides of the north. I don't know why the house of God was in the sides of the north.
Sijui ni kwa nini nyumba ya Bwana, mlima Sayuni ulikuwa katika sehemu za kaskazini.
Mount Zion. North is always on top.
Kaskazini siku zote iko juu.
South is down.
Kusini iko chini.
Praise God.
Asante.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is always on the mountain.
Basi Mungu siku zote yuko mlimani.
That's why Mount Zion is on the mountain.
Ile sababu mlima Sayuni uko mlimani.
That's why the church of God should be on top of all the hills.
Ile sababu mlima wa Bwana unafaa kuwa juu ya vilima vyote.
Above. Everything about us should be above board.
Kila kitu kinachotuhusu sisi kinafaa kupita viwango.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Put your trust in, put not, now verse 3. Now this is what you should not trust. Verse 3. Put not your trust in princes, nor in the Son of Man, in whom there is no help.
Haufai kufanya hivi. Mstari wa 3, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hana wokovu kwake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
His breath goes forth, it returns to his earth. In that very day his thoughts perish.
Mstari wa 4, pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Happy is he that has the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni Bwana Mungu wake.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Bwana.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Now, the word of God is teaching us not to trust in the princes,
Neno la Mungu linatufunza kwamba tusiwatumainie wakuu,
not to trust in the Son of Man.
tusiwatumainie wana wa Adamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah said in chapter 17, which you can read at one time,
Yeremia akasema katika mlango wa 17 ambayo unaweza soma kwa wakati wako mwenyewe,
that cursed is the man that trusts in another man, in a man.
ya kwamba amelaaniwa mwanadamu amtumainie mwanadamu mwenzake.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And David is saying, he could not even trust his own son.
Na Daudi anasema, Daudi hata hangemtumainia mwana wake mwenyewe.
Now, are you a man?
Je, wewe ni mwanadamu?
Are you a man?
Wewe ni mwanadamu?
Can you touch yourself? Find out.
Jiguze, sikia, pata kujua.
Are you?
Wewe ni mwanadamu ama wewe ni pepo?
Or you are a ghost? You want to create something else in between God and man, isn't it?
Unajaribu kutengeneza kitu katikati ya Mungu na mwanadamu.
Are you a man?
Je, wewe ni mwanadamu?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Maybe you are not sure. I want to inform you
Pengine hauna uhakika, wacha nikufahamishe hivi kwamba wewe ni mwanadamu.
that you are a man. And there is no amen to that.
Na hakuna amina kwa hiyo, lakini
But I will prove to you who you are.
nitakuthibitishia kwamba wewe ni nani.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Sifuni Bwana.
When you read in Acts chapter 10, verse 25, when Cornelius met Simon Peter, the apostle,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 25, wakati Kornelio alipopatana na Simoni Petro mtume,
and this Cornelius, the Lord has sent an angel to him
na huyu Kornelio Bwana alikuwa amemtumia malaika
that what you are looking for in heaven is not here.
na akamwambia kwamba kile ambacho unatafuta hakiko hapa.
People are so obsessed of heaven and they want to go there.
Watu wanapenda sana mambo ya, wanapenda sana mbinguni, wanataka kwenda huko,
And they want to go there, they want to,
wanataka kwenda huko,
they want God himself in heaven to save them.
wanataka Mungu mwenyewe mbinguni awaokoe.
So Cornelius prayed in Acts chapter 10 and fasted for 4 days.
Kornelio akasoma akafunga katika Matendo ya Mitume mlango wa 10, akafanya vema, akajenga hekalu ambaye hakuna kati yenu amejenga.
He did good. He built a synagogue, which none of you has done. Have you built a synagogue? Anyone here?
Umejenga sinagogi yeyote hapa?
So we are still far from the righteousness of the Samaritan.
Basi bado tuko mbali kufikia ile haki ya yule Msamaria.
Hello? Hello?
Halo,
Praise God. He built synagogues to the people.
sifuni Mungu. Akajengea watu masinagogi.
I think I should get a man like this who will just...
Nafaa kupata mtu wa namna hii.
We don't have to do a fundraising.
Hatutahitaji kukusanya pesa.
When you have such people, you don't need a fundraising. For what?
Ukiwa na watu wa namna hiyo hauhitaji mchango.
For what?
Mchango wa nini?
Just get one Cornelius.
Unapata tu Kornelio mmoja.
Bible says he gave alms to the people.
Biblia inasema kwamba aliwapa watu sadaka.
That's the joy.
Hiyo ni furaha.
The joy is not hoarding.
Furaha si eti unajiwekea tu unashikilia.
In fact, even businessmen who hoard food are cursed. The Bible says.
Zaidi ya yote, wafanyabiashara ambao hushikilia chakula wanalaaniwa.
Eh? Wala ambao wanaficha chakula, nani ndio wasiuze?
Wanaficha chakula.
Biblia inasema wamelaaniwa.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Because it's not always about money.
Kwa sababu haihusu pesa siku zote.
It's about livelihoods.
Inahusu maisha.
Though you are not giving out freely, you are selling, but you are saving some lives.
Ingawaje haupeani bure, unauza ndio, lakini kwa njia hiyo unaokoa maisha ya watu.
Amen.
Amina.
I wish some of you can build synagogues someday. Alone.
Natamani kwamba baadhi yenu muweze kujenga masinagogi peke yenu, mtu binafsi ajenge sinagogi.
And Muslims do that for your information.
Na kwa taarifa yenu, Waislamu hufanya hivi.
They don't do fundraising for mosques.
Wao hawachangi pesa ya kujenga misikiti, na wao hujenga majengo ambayo ni ya nguvu.
And they build very serious buildings. Praise God.
Sifuni Mungu.
They normally mock Christians that you have a lot of money, you are very rich, but you have very poor churches built of iron sheets.
Waislamu wadhihaki, wakejeli wa Wakristo, wanasema kwamba Wakristo wana pesa nyingi, lakini wanajenga kanisa ambazo ni mbovu, ni za mabati.
Most of their people are poor.
Na wengi wa Wakristo wanasema kwamba ni maskini.
For them, they can pick somebody and assist on the way.
Waislamu wanaweza chukua mmoja wa shirika wao na wawasaidie nje.
That's now what I've been preaching of late.
Na hiyo ndio ambayo nimekuwa nikihubiri hivi majuzi,
And I've preached now again.
na ninaihubiri sasa tena.
I started with people helping others.
Nilikuwa nimeanzia na watu kuwasaidia wenzao,
Just pick one poor child in the church and assist to university.
kwamba wewe angalia na utafute mtoto mmoja ambaye ni maskini kanisani na umsomeshe mpaka chuo kikuu.
I was telling the church, some of you have 2 kids only.
Nilikuwa naambia watu kanisani majuzi kwamba baadhi yenu mna watoto wawili peke yake,
And the last one has cleared college.
na unapata kwamba yule kitinda mimba wa mwisho amemaliza chuo kikuu.
And you have poor people in the church who are struggling with fees.
Na kuna watu kanisani ambao ni maskini ambao wanang'ang'ana kanisani, na wewe uko hapo na wewe ni tajiri.
And you are still rich. Why don't you pick one?
Kwa nini usichukue mtoto mmoja?
And there'll be more blessing to do that even than your children.
Utapata baraka zaidi ukifanya hivyo kuliko hata kuwasaidia wale watoto wako.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
Some have about 4 children and they pay fees for all of them.
Na wengine kwa mfano wana watoto wanne na wanawalipia karo wote.
All of them. And even if you had 5, you will pay.
Hata kama uko na watano utalipa.
Even if you had 5, you will still pay.
Hata kama ulikuwa na watano ungelipa bado.
So taking one more and adding to your 2 is okay.
Basi ukichukua mmoja uongezee kwa wale wako wawili ni sawa.
That is the gospel people don't like.
Na hiyo ni injili ambayo watu hawapendi.
They hardly say amen to those things.
Ni vigumu sana kusema amina kwa mambo ya aina hii.
And I really understand them.
Na mimi kweli kabisa nawaelewa.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
It's a walk. We have to walk.
Ni kazi ambayo tunafaa kufanya.
Yeah.
Ni safari ambayo tunafaa kutembea.
Praise the name of Jesus. Amen.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Now, I don't know why we came to you. The Bible was talking about Cornelius.
Sijui mbona tulikuja kwenu. Biblia ilikuwa inanena kumuhusu Kornelio
Cornelius. He built synagogues and he gave alms to the people.
kwamba yeye alijenga masinagogi na aliwapatia watu sadaka.
In this Bible, there is no record
Katika Biblia hii hakuna rekodi ama kumbukumbu.
of an angel coming to somebody
Hakuna kumbukumbu ya malaika kumjia mtu yoyote
that you have taken care of your children. This record has reached heaven.
na kuambia huyo mtu kwamba wewe umewashughulikia watoto wako vizuri na kumbukumbu hii imefika mbinguni.
No.
Hapana, hakuna.
But those who helped others who are not family,
Lakini wale watu ambao waliwasaidia watu ambao si wa familia yao, amina, kumbukumbu hiyo, rekodi hiyo ilifika mbinguni.
amen, it reached heaven. Those who helped the poor, because the Bible says when you lend to the poor, you lend to the Lord.
Wale ambao waliwasaidia maskini, kwa sababu Biblia inasema kwamba unapokopesha ama unapompatia maskini umemkopesha Mungu.
Maskini. So the record goes straight to heaven.
Basi rekodi, kumbukumbu hiyo moja kwa moja inaenda mbinguni.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Now verse 25.
Mstari wa 25, wakati Petro alikuja, tulikuwa tunasoma Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 25.
When Peter came, we were reading Acts 10, eh? That Cornelius kneels down before Peter.
Wakati Peter alifika, Kornelio akapiga magoti mbele ya Petro,
Because this was a special man.
kwa sababu Peter alikuwa mtu spesheli.
God sent a message that we look for Peter, not to pray.
Mungu alitumana ujumbe kwamba wamtafute Petro na sio kwamba waombe.
Said, there's a man on the earth.
Akamwambia kuna mtu hapa duniani.
There is a man staying with another one called Simon the tanner.
Akamwambia kwamba kuna mtu ambaye anaishi na mwingine ambaye ni Simon ambaye anatengeneza ngozi.
Go and look for him, and he shall tell you what to do.
Mwende na mtafute, na atawaambia yawapasayo kufanya.
What was Cornelius looking for?
Ni gani ambayo, ni nini Kornelio alikuwa anatafuta?
Amen.
Amina.
He was very rich. You know, for you to give alms and to build a synagogue, you have enough.
Kornelio tayari alikuwa tajiri sana. Kwa wewe kupeana sadaka na kujenga hekalu inamaanisha wewe ni mtu tajiri.
He had people, that's why he was able to put together all the relatives.
Alikuwa na watu, kwa sababu aliweza kuwakusanya watu wa jamii yake.
I think we should handle relatives better than we used to these days.
Tunafaa kutangamana na watu wa jamii kwa njia bora zaidi kuliko vile tulikuwa tunafanya kitambo.
We were not taught properly before.
Hatukufunzwa vizuri hapo awali.
Cornelius brought all the relatives to Peter.
Kornelio aliwaleta watu wa jamii yake wote kwa Petro.
So I wonder if I come to your place, you are staying well with the relatives and you are able to bring them to your house for the service.
Basi ningependa wakati nitakutembelea ukuwe kwamba una uhusiano mzuri na watu wa jamii yako, walete wote waje katika ibada.
Amen.
Amina.
Amen. So when Cornelius knelt down,
Wakati Kornelio alipiga magoti,
Peter held his hand and told him, rise,
Petro alimshika mkono wake na akamwambia inuka, kwa sababu mimi ni mwanadamu tu.
for I'm just a man. It's written there.
Imeandikwa hapo,
I'm just a man like you.
mimi ni mwanadamu pia kama wewe.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I was just answering your doubts that you are not a man.
Nilikuwa nathibitisha mashaka yenu mpate kujua kwamba ninyi ni wanadamu.
Siwezi thibitisha mashaka yako. Amen. I was just saving you from your doubts
Nilikuwa nawaokoa kutokana na mashaka yenu,
that you are thinking you are in between a man and God.
ya kwamba mlikuwa mnafikiria ninyi kwamba mko katikati ya watu na Mungu, mpate kujua kwamba ninyi ni watu wanadamu.
That you are a man. Bible says there, Peter said, I'm just a man.
Biblia inasema Petro akasema hapo kwamba mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu pia, lakini nitakuonyesha vile ambavyo utapitia haya.
So you are not a man. But I'll show you how you will go through this. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Now, put not your trust in the princes,
Usiweke matumaini yako katika wakuu,
nor in the Son of Man,
matumaini wakuu wala binadamu,
in whom there is no help.
ambaye hakuna wokovu kwake.
His breath goes forth, and he returns to his earth.
Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
God is warning us not to trust the Son of Man.
Mungu anatuonya tusimtumainie mwanadamu.
Bible says in the book of Numbers 23 verse 19.
Biblia yasema katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19.
You can quickly read.
Naweza soma kwa haraka.
23 of Numbers.
Hesabu mlango wa 23, kitabu cha Hesabu.
Numbers 23. I want us to read, so make sure you reach there quickly.
Nataka tusome kwa basi haraka, hakikisha kwamba umefika hapo kwa haraka.
Numbers chapter 23.
Kitabu cha Hesabu mlango wake ni wa 23. Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Verse 19.
Mstari wake ni wa 19.
And if you are struggling to open the Bible, I'm giving you 1 month.
Na kama unang'ang'ana kufungua Biblia nakupa mwezi mmoja.
Just 1 month to learn.
Mwezi mmoja wa kujifunza.
So next month, when I say this book, you should take 5 seconds to 7 seconds.
Wakati ujao, mwezi ujao nikisema ufungue kitabu hiki, unafaa kutumia sekunde 5, ikienda sana ni sekunde 7.
Just learn the books of the Bible this month.
Kwa mwezi huu jifunze vitabu vya Biblia.
Praise God.
Sifuni Bwana. Asante Yesu.
Get one day in a week to revise what we hear on the Sabbath. Then it helps you to navigate the Bible books.
Tafuta siku moja ya wiki uweze kufanya marudio kusikiza kile ambacho tulijifunza siku ya Sabato, alafu itaweza kukusaidia.
Yeah. Praise the Lord.
Amina.
Thank you, Jesus.
Amina.
I was reading the book of Ruth today after many months.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Ruth leo.
Ruth.
Ruth baada Je, unajua kwamba kuna kitabu kinaitwa Ruth?
Do you know there's a book called Ruth?
Baada ya miezi mingi nilikuwa nasoma leo.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
19 says, God is not a man
19 yasema Mungu si mtu aseme uongo, sababu wanadamu wanasema uongo,
that he should lie. Because men lie, isn't it? And neither the Son of Man that he should repent.
wala si mwanadamu ajute.
Has he said, and shall he not do it?
Iwapo amesema hata litenda,
Has he spoken, and shall he not make it good?
iwapo amenena hata litikiliza.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
God, our God is not a man.
Mungu wetu si mtu.
God is not a person.
Mungu si mwanadamu.
I know some people believe God is a person.
Watu waamini kwamba Mungu ni mtu.
Oh, sometimes they say he's in three persons.
Wanasema ni mtu katika utatu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
God, there are three in one.
Wanasema kuna miungu mitatu ndani ya moja.
Some believe there are nine.
Wengine wanaamini kwamba miungu ni 9,
Each of the three have another three.
ya kwamba kwa wale watatu kila mmoja ana tatu ndani yake.
Trinity is a false belief. It's not in the Bible.
Mafundisho ya utatu ni mafundisho ya uongo, haiko katika Biblia, haiko katika Biblia hii.
It's nowhere in this Bible. It's not there. I don't know where people got it from.
Sijui watu walitoa wapi.
But if you read theology or CRE,
Lakini ukijifunza somo la CRE ama theolojia,
they will tell you, I want you to listen to me now.
utawaambia kwamba watakuambia nataka unisikize.
They will tell you,
Watakuambia
now I want you to listen to me.
sasa nataka mnisikize.
Amen.
Amina.
They will tell you God
Watakwambia Mungu
was speaking about Jesus.
alikuwa ananena kumuhusu Yesu.
Amen.
Amina.
When Jesus was being baptized, immediately Jesus came from the waters.
Wakati Yesu alikuwa anabatizwa. Na punde Yesu
Samantha, I hope you are listening.
alipotoka majini, sifuni Bwana, baada ya kubatizwa na Yohana.
Praise the Lord. After he was baptized of John, amen, the Holy Ghost came upon, the Spirit came upon Jesus
Amina. Roho akamjia Yesu akiwa kwa mfano wa njiwa.
like a dove. Amen.
Amina.
And they fixed those things there in CRE or theology.
Alafu katika somo la CRE ama theolojia wanaweka,
They said God was speaking up in heaven, but they didn't see him.
wanasema kulikuwa na Mungu akiongea hapo mbinguni, ilhali hawakuona, walisikia sauti.
They heard a voice. Then Jesus was on the earth after baptism, and the Spirit came upon him,
Alafu Yesu alikuwa hapo duniani baada ya ubatizo. Alafu wanasema Roho akamjilia,
and nobody saw except John.
na hakuna ambaye aliona isipokuwa Yohana.
God opened the eyes of John to see the Spirit come down to Jesus.
Mungu alifungua macho ya Yohana aweze kumuona Roho akimjilia Yesu.
And it is recorded in the Bible that he came like a dove.
Na imenukuliwa kwenye Biblia kwamba Roho huyo alikuja kwa mfano wa njiwa.
Amen.
Amina.
So they said there were three.
Wakasema sasa walikuwa watatu.
God was speaking in heaven.
Mungu alikuwa anaongea huko mbinguni, Yesu alikuwa hapa duniani, na Roho akakuja akiwa kama njiwa.
Jesus was on the earth. And the Spirit came like a dove. They even draw.
Hata wanachora mwenye anapepea,
Wanachora njiwa hapo. So anasema huyu ni Roho.
wanasema huyo njiwa ni Roho.
Alafu Yesu, huyu Yesu ako hapo.
Yesu hapo, Yesu hapo.
Alafu hawajui kuchora Mungu sasa. Sasa wanaweka tu kwa mawingu huko. Kitu kama mawingu hivi. Sema Mungu alikuwa hapa. So they say now there are three.
Alafu wanasema sasa ni watatu.
Now, if God can speak,
Ikiwa Mungu anaweza nena,
is it possible for God to speak here and at the same time be speaking in Saudi Arabia?
je, ikiwa Mungu anaweza nena, inawezekana Mungu anene hapa na kwa wakati huu huu Mungu anene kule Saudi Arabia?
Yes. Is it possible? Yes. Is it possible for God to speak in the US at the same time?
Inawezekana. Inawezekana pia kwa wakati huu huu Mungu anene kule Marekani,
And he's also speaking in Kenya?
na kwa wakati huu huu bado ananena hapa Kenya.
Yes. So where is he? Is he in Kenya or is he in the US?
Basi huyu Mungu atakuwa ako wapi? Ako Kenya ama ako Marekani?
Because he's speaking and you're saying he's there.
Kwa sababu ananena na unasema kweli yako hapa.
What about the one speaking in the US? Who is he?
Na ule ambaye ananena Marekani ni nani?
Hello? Eh? Now, this spirit that has come down as a dove,
Huyu roho ambaye ameshuka hapa kama njiwa, kwa mfano wa njiwa.
it's not a dove. Bible says S. It just took the form.
Biblia inasema kwamba alikuja kwa mfano, si njiwa, kwa mfano wa njiwa, kwa sababu Yohana angeweza kuona kwa macho yake roho,
Because John could not see the spirit. And God had given him a sign that the one you will see the Spirit come upon like a dove,
na Mungu alikuwa amekwisha mpa ishara kwamba akamwambia yule ambaye utaona roho akimjilia kwa mfano wa njiwa, basi huyo ndiye.
that then he is the one. Amen.
Amina.
Amen. It was a sign to confirm who Christ was.
Ilikuwa ni ishara ya kuashiria Kristu ni nani.
You know, people think John knew the Christ.
Watu wanafikiria kwamba Yohana alikuwa anamjua Kristu, lakini alikuwa ameenda jangwani ama walikuwa wamekutana na Yesu mahali.
He had gone to the wilderness, but they had met somewhere. God had to give him a sign because John was in the wilderness.
Ilikuwa inabidi Mungu ampatie ishara, kwa sababu Yohana alikuwa jangwani
And then he came down serving the Lord.
na akateremka chini akimtumikia Bwana.
And God had to give him a sign of who.